Faida zake ni nini anajua, afya yake ni nini anajua, madhara yake ni nini anajua. Unaona, nikimuuliza leo, nikienda katika internet, katika zaidi za Global Village, nitaweza kueleza kuhusu huyu miraa hii, ni pesa ngapi ametenga kuhusu hii miraa. Yaani road map yake, system zake, strategies ameziweka namna gani, ili nikimuuliza ni wapi nitaenda, ofisi gani nitaenda nikute miraa katika hii wizara yake ya agriculture.
Ndio.
Eh? Nikienda kwa coffee nitakuta amepanga KTG iko pale. Nikienda kwa KTDA nitakuta mambo ya majani chai. Lakini vile anasema nikienda kwa Mumias nitakuta mambo ya miwa. Lakini miraa nikishaenda kwake kama rais, ni rahisi kweli nikute ofisi yake mahali yako na ameweka watu, ameajiri watu, na ni pesa ngapi ameokota katika miraa mwaka hii kuhusu hiyo nini yake inasema ni cartels wako huko. Lazima vitu zingine tuangalie kama ni kweli inafaa na ni nzuri, ni basi mikakati iwekwe, miundo misingi iwekwe ili iweze kunufaisha jamii na pia taifa nzima. Kwa hivyo mimi ningesema hili jambo lina siasa, lakini si hata sana. Hata watu wa Meru wazee watajua siku moja, watakumbuka siku moja. Ni vile najua wengi wasikizangi, lakini najua kuna wale wakijua, wajue hakika mbele ya Mungu hii muti ni kitu inazaa, na kitu yoyote inazaa haitaki maneno mengi, dhuluma, uharamu, maneno ya kuchorachora, maneno ya kuandika.
Ndio.
Inataka kitu iwe ya Mungu. Kama nikawa mbona tulete siasa, inawekwa dawa, inafanyiwa kila kitu, iko na watu wa kuiangalia, iko na mambo mingi. Hii pia lazima iwe na hivyo, na kama ni kitu ambayo inatambulikana, itambulikane rasmi, otherwise itakuja kukauka. Watajua ardhi inakaushanga vitu, hata hewa inakataa. Kuna machupa inapanda kauka kabisa, si waliroga na nini, mzungu mmoja alipita huko akaroga. Sasa hata hii kwetu. Kwa hivyo mimi nasema rais akitembea siku ya mwisho kule Meru aangalie vile Mount Kenya inasema. Aliona wananchi, lakini mimi nataka nimwambie kule mashinani kuna dhana ya watu, maisha imekuwa ngumu, na kile kitu kinaambia maisha ya watu ni mzuri ni hali ya maisha, kukula chakula, kutembea, kuenda hospitali. Hata yeye anajua story. Kwa hivyo anapoenda kuongea miraa, ajue hata miraa mimi ninaweza kumwambia kuna ingine tunakula, hata wale wanakula wanajua, wanatafuna wanajua. Tukiongea si chakula, si kinywaji, hii ni uraibu wa mtu, lakini atuletee vitu ili itagusa masomo na nini na nini. Wananchi waambiwa akirudi kwa ofisi kutoka Meru, kuna kitu moja usiku nilikuwa naota ndoto fulani,
Ndio.
na nikaona ndoto nimeletewa, naambiwa Kenya iko na changamoto ya vitu tatu C tatu C tatu C C C C ni ADC. C kwa Kiswahili ni nini?
Gani?
Iko na C C C A B C. C kwa Kiswahili iko na jina A E I C iko na C tu, C tutaita nini kwa Kiswahili? Ni Kiswahili unajua ndio nafurahia sana nikiwa hapa. Kuna inaitwa herufi ya C inaitwa
Hiyo tunaziita herufi. Cha.
saa hiyo saa ama C nilipewa C tatu. Kuna community, kwa nini nimesema ni community, kuna church ama mambo ya kwa nyumba za kuabudia na country.
Aha. Community. Aha.
Hizo tatu hizo.
Country, ndio.
Nikasikia nikiambiwa hizi zitakuja kukumbana na nakuta kuna mambo yanatokea milipuko hapo kwa community, milipuko kwa kanisa ama nyumba za kuabudia, milipuko tena katika country. Lakini hizi zote zikijielewa, zisimame kindakindaki kwa pamoja, kwa umoja, nchi itapona.
Ndio.
Ndio unaona vurugu na mkorogo huko hapa kwa hizi tatu, kwa sababu hizi tatu ziko zimetalikiana, lakini zikielewa ziko na Mungu moja na Kenya moja na watu wamoja, hizi si tatu saa tatu hizi zitakuja kuwa sha na zitakuja kuponyesha watu wengi sana. Wameathiri kwa sababu hawajui nguvu ya community, hawajui nguvu ya nyumba ya kuabudia na hawajui nguvu ya nchi. Nchi inaweza kumeza, nchi inaweza kutapika na inaweza chochote, tunatoka kila nafsi na mauti.
Sana.
Kwa hivyo hii ndio unaona inatukula, lakini hatuelewi, na ndio watu wa miraa wanasema wanasikia. Kuna vitu zaidi, ili huyo mtoto ndio mtu wa kuangaliwa na kukuzwa. Kwa hivyo ile mtu namwambia, namuomba nchi ifikiriwe, jamii ifikiriwe, na pia manyumba ya kuabudia church ama zingine zifikiriwe pia na msikiti zote ziweze kuleta watu katika utu wa mtu, wafikirie mtu ni nani na muumba wake ni nani.
Ndio.
Shukrani.
Karibu tena ndugu Mbaite. Kwa ndugu yetu yule aliyezungumza kuhusiana na Miraa. Unajua kawaida rais ni mwanasiasa, akiwa kule mazungumzo ni hayo, akiwa pwani atazungumzia mnazi, akiwa Ukambani atazungumzia maembe. Anasema waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Siku zote kiongozi hawezi kusema eti kuna kingi mwingine atakuwa amekubali kushindwa na jambo hilo si rahisi. Asante sana na karibu tena Fadilatu Sheikh Abu Muhammad hafidhakallah.
وحفظنا جميعا من كل سوء.